John chapter 4 verse 23 inasema, "But the hour is coming and now is when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking such to worship him." God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth. So tuliambiwa last Sunday kuna watu wawili Mungu anatafuta sana. Acha nione kama watu hukumbuka mafundisho. Hao watu wawili tuliambiwa ni nani? Kuna watu wawili ambao Mungu hutafuta sana. So kama ulikuwa last Sunday ama ulisikiliza online service, labda unaweza tukumbusha tu, who are these two people ambao Mungu anatafuta sana? Somebody? Mtu wa kwanza ni nani? Ukiinua mkono juu nitakupea nafasi utujibu. Tulifundishwa kwamba kuna watu wawili sana sana ambao, okay, Mungu kuna vitu mingi sana anatafuta, lakini kuna watu wawili tulifundishwa Mungu anawatafuta sana. Wa kwanza ni nani? Mkono juu. Ninachagua, ndio maana naona mkono na sitaki kupoint. Nachagua. Ai. Kwani tulikuwa watu 6 7 church last Sunday. Na hao watu wote niliwaona hapa Sunday, most of us. Tuliambiwa kuna watu wawili Mungu anatafuta sana. Ni kina nani yao? Those two people. Wa kwanza ni nani? Nani atatujibu? Nachagua. Mikono juu hapa mbele nichague ni nani? Hey. Na hapa mkono juu. Ai. Eh? Mkono no, unajibu tu nikisema ujibu. Hapa kuna mkono. Kai. Kakudhiri ati leo. Mshasahau. Sunday na siku moja jana na umesahau. Only one day. Na mwezi ikiisha. Tuliambiwa kuna watu wawili Mungu anatafuta sana. Nani anaweza tukumbusha? Moja hapa. Ai. Hebu tuinue mkono tena nichague. Yes, my sister pale nyuma, tuambie. Moja ni nani?
Those who are lost.
Huh? Those who are lost. Yesu alisema aje? For this reason the Son of Man has come to seek and save wale waliopotea. Mpigie makofi mazuri. Mtu wa pili ni nani? Inua mkono nichague. Mtu wa pili nani? Yes, sister. The lost,
Watakaomwabudu kwa roho na kweli.
watakao mwabudu katika kweli na roho. Mpigie makofi mazuri. The lost and true worshippers. The lost and true worshippers. Na tukasema nashukuru Mungu, labda kwa neema ya Mungu number 1 ushapatikana, si ndio? Umesamehewa dhambi. Lakini number 2 si mchezo. Waabudio halisi wa kweli na roho. Sababu hii ni kuishi, si kuinua mikono vile tumeabudu hapa. Hii ni lifestyle. Worship translates to lifestyle. Sema worship is lifestyle. Lifestyle ni ile maisha unaishi every day. Ndio inaitwa worship God. So nilikuwa narudia hiyo nikiuliza kwa number 2 ya true worshipper, Umepatikana ama bado umejificha? Umepatikana? Mungu anatafuta watakao mwabudu katika kweli na roho. So swali yangu ni, je, umepatikana? Have you been found by God? Ama bado tunampea Mungu kazi ya kutafuta watu tukiwa hapo tu? Anatafuta ukiwa umesimama hapo. Anatafuta mtu atakayeishi katika kweli na katika roho. Ni ombi yangu kwamba Mungu akipata wengine usipitwe. Sema niko hapa, usinipite. Thank you, Lord. So now today tutaenda something different, inatoshana tu. The same scripture, lakini sasa tugeuze opposite yake. Ukitaka kusoma maandiko vizuri, soma plus and minus. Soma plus and minus. So sasa hapa tulikuwa tunaongelea kuhusu the true worship ama true worshipers. True worship. So opposite ya true worship ni nini? Ha? Opposite ya true worship ni nini? False ama sub standard. False ama substandard worship. Waabudio halisi ama waabudio wasio halisi. So kama upatikani hapa, make sure utapatikana hapa, lakini jaribu upatikane pande hii ya the true worshipers. Now, this wale wana substandard worship ama ile imeandikwa in the book of Matthew 15. If I can go there to Matthew 15 verse number 8 inasema, these people draw near to me. Version nyingine inasema, worship me with their mouth and honor me with their lips, but their heart is far from me, and in vain they worship me. Unaona, bure wananiabudu kwa sababu wananiabudu tu kwa midomo yao na vinywa vyao, lakini hii ni ibada isiyostahili. False worship or substandard worship. You can call it wrong. Opposite of true is wrong. Wrong worship. Wrong worship. True worship, wrong worship. Ibada inayostahili, ibada isiyostahili. Maisha inayostahili, maisha isiyostahili. So kwa muda mchache tu, 10 minutes before we go to prayer, let us look at, labda tuko hapa kwa wrong worship, ibada isiyostahili, kumpa Mungu ibada isiyostahili. Lakini Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika kweli ama walio kwa ibada inayostahili. What about wale wako kwa ibada isiyostahili? Ndio jiexamine. Nataka nikufundishe, every time unasoma your Bible, somanga plus na minus. So maandiko ikisema I am the light of the world, fikiria also the opposite ya hiyo, I am the darkness of the world. And then you ask yourself, am I in the light or am in the darkness? So katika kutafakari hapo, Holy Spirit anaanza kukunenea, anakuambia chunguza, usiwe giza ya ulimwengu, lakini uwe nuru ya ulimwengu. That is how you read your Bible. Unaisoma ikisema I'm the light of the world, unasimama hapo. The more you think about I'm the light of the world, cross the other side also, So where there is light, the other side there is darkness, the darkness of the world. So you think about the two. You ask yourself, where am I? That is how you read and meditate. Don't just read, I am the light of the world. I am the light of the world. And you stop there. No. Go back, go front, go side. So where am I in this light? Where there is light means the other side is darkness. So where am I? That is how you read your Bible. Bwana asifiwe sana. So kama Mungu anaongea kuhusu true worship, it means there is wrong worship. Ibada isiyostahili ama kuishi kama Mkristo kusiyostahili. So you examine yourself. I heard the voice of God today talking to me very loudly as I was walking somewhere. Na sauti ya Mungu inasema watu wengi, hata haikusema Wakristo, watu wengi wanaoamini neno, that is believers. Watu wengi wanaoamini neno wananipatia untrue or wrong worship. That is the voice I heard, si kwa masikio haya, but the voice from God when I was walking. I heard many people, believers, are giving me wrong worship, forced worship, substandard worship. Ibada ama maisha isiyofaa. And I listened, nikasikiliza mambo matano. He mentioned number one. They say, how do you know? Utajuaje mtu ambaye anafanya ama anaishi katika wrong ama anapatia Mungu ibada isiyostahili? And God say, number one, kuna kitu kinaitangwa time ambacho watu wengi hupuuza sana. Sema time. Time, T-I-M-E, is a tool used to measure our commitment and our position or the position of our hearts. Time ni kitu ambacho kinatumika kuonyeshana wewe umejitolea namna gani. Ni kitu Mungu anatumia wakati, time ni wakati. Ni kitu Mungu anatumia kujua wewe umejicommit namna gani. So he said, number one, yeah, little time in God's things. Ama wale watu tunapatia Mungu muda mchache katika mambo yake. Tuna limit mambo ya Mungu, tuna limit wakati na yeye. Tuna limit wakati wetu kwa mambo ya Mungu. A good example ni kama ibada hizi tunafanya za kanisani. Short time in God's things. Say after me, short time, limited time in God's things, in God's projects. A good example unaweza sema ibada kama hii tumekaa hapa sasa. So Mungu ataangalia wakati ambao unatumia kujihusisha kwa mambo yake kama ibada, ili ajue kwamba ibada unaompatia inafaa ama haifai. Muda unaopea Mungu katika mambo zake. Kwa mfano ibada. Anapo ndio utakuta like sasa sisi tunaanguka mtihani. When it comes kwa vitu za Mungu kama ibada, we don't consider time. Kumbe Mungu naye huangalia muda tunaochukua kwa mambo zake.
Yeye alichukua muda siku ya sita akaumba hizo vitu zote alifanya kama wanyama nini nini nini, na hapo hapo akaumba mwanadamu, the sixth one, sixth day. He took his time. Alichukua muda wake akamleta Yesu Kristo slowly by slowly, day by day, akampitisha mambo magumu, mateso. Tukiona wakati wengine wanasema si wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe na hii kitu ifike mwisho. Lakini God allowed ample time for Jesus to go through what he went through so that he can save us. Look at that. Mpaka mahali moja Yesu anasema, please, kikombe hiki kipite, because imechukua muda. Lakini akasema mapenzi yako yafanyike. Sema amen. So wakati ule tuna limit masaa, tuna limit wakati wetu kwa projects za Mungu, ibada za Mungu, tunampea tu ile tu masaa, dakika chache. Inaonyesha commitment yako na moyo wako uko wapi, because mwanadamu ata spend time mingi sana mahali moyo wake uko. Sema mwanadamu ata spend time nyingi sana mahali moyo wake ulipo. So wale watu ambao wamekabidhi mioyo yao kwa Mungu, they will take quality time in God's projects and services, na watakuwa na shida. Na hiyo itaonyesha huyu mtu ako ready kupatia Mungu ibada inayofaa. Lakini wengine wetu dakika 20 tunachomoka in, 15 minutes tunachomoka nje. Mungu anaangalia time. Time. Time is a tool Mungu atatumia to reflect our commitment to him. Bwana asifiwe. So anything ambayo inahusiana na Mungu, take care of the time factor. How much time do you give to that concerns God? Lakini sisi wenyewe kama wanadamu tuna spend masaa, masiku tukifanya mambo yetu yale yanatunufaidi, yanatupea pesa na mambo mengine katika dunia hii. Lakini when it comes to issues of God, limited time. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia sauti ya Mungu ikisema watu wengi wananipatia wrong worship because they limit their time in my things. Usikawahi cheza na wakati. Amen. Because ndio maana unasikia akisema 1 hour katika nyumba ya Mungu, siku moja katika nyumba ya Mungu. Is talking about time. It's like 1,000. Time in God's eye has great value because it's a mechanism God will use to determine your commitment to him and the position of your heart. So Mungu akitaka kujua we moyo wako uko wapi, ataangalia management ya wakati wako. Eh? Uhitaji kuambia Mungu, I love you Jesus, I love you so much. No. God needs to check at your time management. What is it that you give more time to? That becomes your God. Ile kitu ambayo unakipatia masaa mengi, concentration of your time and energy, it translates to be your God. So the time factor, hiyo kitu ya wakati, chunga sana isiwe ndiyo inakufanya unapatia Mungu wrong worship.
Praise the name of Jesus. Number two, sauti ya Mungu inasema they limit their time with me. That is number two. Watu wananipatia wrong worship, substandard worship, kwa sababu wanaonekana wakinyima muda wakati wao na mimi Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. A good example, how do you read your Bible as a Christian? Kuna wengine wanachukua tu Bible hivi, tunaambiwa kila siku tusome Bible. And many of Samaritan of the city believed in him because of the word of the woman who testified. He taught me all that I ever did. Thank you, Lord. Alafu anaanza kuosha sufuria. 2-3 minutes alisahau kile alisoma, hata hajui alisoma nini. Seconds katika relationship na Mungu. Na ana switch. Na hiyo Bible hata iguza tena, maybe until tomorrow ama after 3-4 days. Watu wanaonekana wana limit time na Mungu. That is substandard worship. Ibada isiyokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Wrong worship. True believers, true Christians, they spend quality time reading their Bible. Wale wanajua Mungu wao, wana spend masaa mzuri, good time, quiet moment. Ako na Bible yake na time anaisoma. Inaweza kuwa ni verses mbili tu, anairudia, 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 anairudia. Ana spend time, anaandika kile anasoma, anaandika, anafunga Bible, anaandika, ana download kwa spirit after amesoma hiyo, anaandika. Anaweza andika kitabu mzima out of 2 sentences. True Christians, those who worship the Father in truth and spirit, they spend quality time with God. God is in His Word. When you spend time in His Word, you are spending time with God. Why can't you clap for Jesus? Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anataka muwasiliane. Huh? How do you pray? Unaombanga aje? Unaamka hivi unakuta masaa imeenda. Hey! Baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Siku ndio hii, we Mungu, amen, amen. Kitchen anakunywa chai, anavaa nguo, anaenda kazini. Look at the time you give God in prayer. Na yeye anataka relationship na wewe. Umuongeleshe, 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 umuongeleshe. Na usikilize vile anasema. Umuongeleshe, umuongeleshe in prayer. Ikiwezekana ukimaliza kumuongelesha, you go back again and sleep. Listen to him in the dream and vision. What is he saying? Or you sit down in a quiet time. That's why unaona maombi ya usiku ni mazuri sana. Unakaa mahali after umeomba, umeomba, umeomba. You read your Bible and you sit down. Begin listening in the spirit. What is God saying? Quiet. Lakini sisi tunaomba aje? In the name of Jesus, God, unajua tu, unajua nakupenda. Ametoka ameenda kazini. When it comes to prayer, spend time with God. Tell your neighbor, when it comes to prayer, spend time with God. Mbona tunapenda sana kuspend time na watu? Kuna mtu hapa mnaweza kaa siku mzima pale kwa kona, umeweka kiti pale, mnapiga story, mkashtukia 5 hours imeisha.
Why is it a problem to spend time with God? Na unajua uhusiano ama ushirika, relationship na Mungu inafaa kuwa more fulfilling than relationship between you and fellow man. To those who are mature Christians, check your time with God. Say after me, I will check my time with God. Number 3, tuko number what? Sauti ya Mungu inasema watu hawa ambao hunipatia ibada isiyofaa kwa mambo yao wanapoyaanza hawanihusishi. We don't involve God in our things. And especially zile vitu ambazo tuko na uwezo wa kufanya. Amen? Kama nini? Uko na pesa ya kununua nguo. Si ndio? You don't ask God if this is for you or not for you. Kama una uwezo wa kuweka biashara, aulizi Mungu niweke hii ya tomato ama niweke ile ya saloon. As long as uko na capital, unaenda unaianza, alafu after umeianza unaibeba, unapelekea Mungu, Baba, nimeanzisha hii biashara, naomba uibariki. We. Hapo ndipo tunaanza vita na Mungu. Anakuuliza, mlianza na nani? Rudi kwa ule mlianza na yeye, akaibariki na akailinde. God does not protect what he has not begun. Say after me, God does not protect what he has not begun. Can I hear amen? So, wakati tunaanza mambo yetu na kule katikati ndio tunakumbuka Mungu. Ha? Nataka kuoa, nataka kuolewa. Wewe kuja hapa nakupenda. Hata mimi nakupenda. Haya twende. Wanaenda. So after wamekaa mwezi moja ndio wanaenda kwa pastor. Pastor, hii ndoa yetu unaona aje? Ni ya Mungu si ya Mungu? Hata tushaoana pastor, wewe tuombee, tubariki, tuwe na ndoa mzuri. Sema haleluya. I wish ungejua vile Mungu, ni vile pastor hawezi kuambia vile Mungu anasema saa hiyo, sababu imani yako ni kidogo. Akikuambia vile Mungu anasema utaacha wokovu. Eh? Wewe ulienda ukaangalia ukaona, ndugu ndio hii, dada ndio hii, nakupenda na mimi nakupenda, si twende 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 twende. Na pastor wako, pastor kwanza twende twende. Ndoa ni ya watu wawili. Ndoa ni ya watu wawili. Twende. Na mnaenda. So after mumekaa 3 months ndio naenda kwa pastor kanisani. Please tuombee hii ndoa yetu. Mungu atulinde, Mungu atubariki na watoto, atupe mashamba, magari, nini nini nini. God just look at you. So how did you start this? False worship. Why can't we begin with God? Si mtu aseme amen. And especially zile vitu tuko na uwezo wa kuachieve, tuchunge sana. Amen? Amen? Zile vitu uko na uwezo wa kuachieve. Hata kama una pesa kwa mfuko ya kula lunch, that is not an okay for you to go that hotel and eat lunch. What is God saying? So after umekula, umekula, kumbe umekula ile iliingia inzi, tumbo inaanza kuhara. Jesus, Jesus, you are the healer, you are the healer. Utahara na utahara. Amen. Na utahara umalize dawa kwa chemist. Waanze kuuliza Mungu ako wapi? Especially those things we have the ability to do. Uko na uwezo wa kukifanya. Chunga. Start with God if you have to do it.
Because tunapofanya mambo kwa uwezo wetu na pale mwisho kama katikati ndio tunakimbia kwa Mungu, ha? That is wrong worship. Because Mungu anataka aanze na sisi, atembee na sisi katikati na amalize na sisi. Mpe Yesu makofi mazuri. That is wrong worship. Nilikuambia the word worship means lifestyle. Ile maisha unakaa every day. Mungu anatafuta watu ambao wanakaa katika ukweli. Katika ukweli ni nini? Proverbs inasemaje? Usitegemee akili zako mwenyewe, lakini depend on the Lord, naye atakupea success. Trust in the Lord in everything. Commit your ways unto him. Whatever you want to do, commit it to God. He shall make you successful. Sauti ya ngapi? Hiyo ilikuwa namba? Nataka tukaombe, masaa imeenda. Ilikuwa namba? Yeah? No. Are you sure? Number 3. Number 4. We give God what we don't need. Nimekuambia I was listening to the voice of God as I was walking, and God was counting, counting. Sunday, I spoke to my people about true worship. But my servant, look at this. Many believers are giving me wrong worship. Akaanza kuhesabu 1. Moja, masaa machache kwa vitu zangu, muda mchache na mimi, relationship. Wanaanza vitu peke yao, wananikumbuka nyuma. Ya nne ni, na kama wananipatia chochote, wananipatia leftovers, kile wamebakisha ama kile hakifai. Bwana Yesu apewe sifa. When we give God leftovers, ama zile vitu after tumechambua zile mzuri, zile mzuri, eh? Inafika masaa ya Mungu tunamwambia, chukua ile pale siku inaenda kuisha. Ndio nakumbuka Mungu, sijaomba leo, the name of Jesus, God help us. Tukienda kulala, ulikuwa na the 12 hours of the day kutoka asubuhi mpaka jioni. So after umespend those good hours ambazo ulikuwa na nguvu, eh? Bwana asifiwe. Wakati ulikuwa kijana, una nguvu, hutaki kutumikia Mungu, unakunywa sijui nini, unaolewa sijui nini, unavaa sijui nini, unafanya nini. Miaka inaenda, saa ile meno zimeisha zote, zimetolewa na mkuka na ile kitu ingine inaitwa nini? Ile inatoanga meno haraka haraka, zimeshatoka. Ndio unakuja kwa Mungu, pachita, Bwana chipiwe, mimi nataka kuokoka. Sasa hata ukiokoka meno imeenda, hata huwezi imbia Mungu. Sasa wakati ulikuwa na nguvu, ulikuwa unaongea Kiingereza, praise the Lord Jesus. What? Ungekuja saa hiyo uko na nguvu. Lakini sisi tunapatia Mungu leftovers, zile vitu hatuhitaji. Ukiangalia sasa uone hapa naelekea kaburini, kanisani, pochita, Bwana achipiwe, niombee tu nimalize mwendo salama. Ushamaliza kitambo. Yeah? Unaanza kujiencourage, Yesu nitie nguvu. Uliisha kitambo. Uliisha kitambo. Yeah? The Bible says, now you are strong, commit yourself to Jesus. Mtumikie katika ujana wako. Bwana asifiwe. Angalia hata zile sadaka tunapeanga Mungu Sunday. Kutoka Monday tunatumia mzuri, tunanunua hii, tunafanya hii, tunafanya hii. Jumapili ni masaa ya kutolea Mungu. Kai. Ni 50 iko hapa, ama kamia. Alafu unangojea za ile watu wengi wameenda. Sasa ile wanakuanga wajanja. Hawezi enda peke yake hapa kwa madhabahu. Anangoja za ile watu wameenda wengi. Sasa ile wameweka mkono na yeye.
Unajua huwezi chezea Mungu karata. Look at what you spend from Monday to Saturday. Alafu angalia kile unapea Mungu Jumapili. Compare those two things. What you spend kutoka Monday mpaka Saturday na kile unapea Mungu Jumapili. Look at that. Leftovers, what you don't need. That's why hata nao manguo zile unavaa, sitasema ni zile wazungu hawahitaji na Wachina na wale wengine, zile hawataki, tupea wale wavae. Look at the life we are living. Tunaishi maisha ambayo zile vitu ziko katikati yetu, ukiangalia asitamaniki. Kwa nini? Because sisi wenyewe tuna attitude na character ya kupea Mungu what we don't need. Bwana mseme amen. Bwana mseme hallelujah. Kwani kumeendaje? We, ngoja. Kutoka Monday mpaka Saturday unatumianga pesa ngapi? Compare hiyo na sadaka yenye unapelekea Mungu. Utakuta unaishi to fulfill yourself. Yesu anasema aje? My will, the reason why I live here on earth, it is to do the will of the Father. Akasema tena nini? Chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini sisi chakula chetu ni kujishibisha. After tukimshashiba ndio tunashtuka kumbe ni Jumapili. I heard the voice of God today saying, hao watu wananipatia substandard worship because wananipatia zile vitu hawahitaji. After wametafuna, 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 kile kimebaki ndio wanarushia Mungu. Bwana leo sisikie amen. Na leo ni special service. Kwani hakuna amen? Hallelujah. I was walking, I continued to walk, I continued to walk. And the last point is number what? Number 5, si ndio? The voice of God saying, these people, they don't commit themselves to me 100%. Ile kujiachilia 100%. Na ile mtu anasema, I surrender. Oh, I surrender my health. I surrender my children. I surrender my career. Tunaimba hiyo, tunaomba hivyo. Lakini in real sense, angalia hapa. In real sense, you don't sleep, haulalangi. Anxiety na worry. Ukiuliza, na for sure mimi nitatokea wapi? Kusema kweli, hawa watoto, kusema kweli, maisha yangu. I surrender my body. Na sasa ile uko mgonjwa, yeah? Si usha surrender mwili kwa Yesu, ashughulikie, akutake care. Bado unakimbia kwa mganga, akate kate wewe. Bwana asifiwe sana. They don't surrender to me 100%. Anasema tu surrender, lakini pande ile amevuta, ameshikilia. Namwambia achilia, asikii, bado ameshikilia maisha yake, bado anaya control. Na ukitaka kujua mtu ambaye ameshikilia maisha yake ni mtu ambaye asameangi haraka. Unasikianga wakisema mimi ndiambia wunye na ndikanianga mwanozumbekanisia. Mimi sifanyi yangu hizo vitu unanifanyia. Huyo ni mtu ameshika maisha yake. Lakini wale wame surrender their life to Jesus, hata upige yeye teke, anasema thank you Jesus. Thank you Jesus. Sababu sio yeye tena anaishi, ni Kristo aishie ndani yake. Ile siku utakutana na Mkristo ambaye ni wa maasira, si rahisi kusamehe, ujue huyu hajasurrender. Wale wamesurrender maisha yao kwa Yesu, hata uchune yeye. Kama Stephen wanapiga yeye mawe, badala ya Ali anasema I can see Jesus. I can see Jesus.
They have totally surrendered themselves to Jesus. Na ananga option ingine, option yake ni Jesus. Option number 2 ni Jesus. Option number 3 ni Jesus. Option number 4 ni Jesus. And forever option yake ni Jesus. Patie Yesu makofi mazuri. Ile siku utaona Mkristo ambaye anapigana na stress za maisha na ako kanisani, basi mimi sijui, anaanza kuuliza marafiki zake, sasa nyinyi mnaona mimi nitatokea wapi? Mnaona mimi mkiniangalia, na unajua ngoo yangu alienda hivi, na unajua sijui hii familia yetu, na sasa ujue huyu hajasurrender. Sauti ya Mungu namba 5 anasema hao watu wananipatia substandard worship because yes, anasema I surrender, lakini amekamata 95%, ameniachia 5%. Maisha yake ana control kile kinaendelea kwa maisha yake, anajipangia kila kitu. Ukimguza hivi anaweza kukurusha mbali sana, because we have not totally surrender to Jesus. Hayo mambo matano ukiyakuta kwa maisha yako, ujue ibada unayopea Mungu ni wrong worship. I heard this from God na nimeripoti vile Mungu alisema. Kazi kwako na mimi. Tusimame tuombe. Haleluya. Wananipatia ibada isiyostahili. Ibada isiyostahili. Hawana wakati na vitu zangu. Unaingililia ibada hapa, dakika 5 unatokea mlango ile na umeenda nyumbani. No time for God service. And you know now, look, the church is empty. People are at home watching television and World Cup. And what else they are watching? Cartoon, Tom and Jerry. Wana watch. Sema amen. Na si ati mtu amebarikiwa ati ni nini. No. Ni kudanganywa na shetani tu. Hawana time na Mungu. Please control children. Silence, silence. They have no time with God. Sema kuanzia leo, nipe neema ya kujitolea kwa mambo yako. Namba 2, tumeambiwa hatuna wakati na Mungu. Unaomba ile hapa mdomo, in the name of Jesus, in the name of Jesus, amen. No time with God in quality prayer. Napiga magoti dakika 2, unasimama, nasoma neno hivi hivi kidogo kidogo, unafunga Bible, stori zako. No time in fellowship with God. Wrong worship. God demands quality time with him. Because time is a tool that measures commitment and the placement of your heart in relationship to God. Time. And that's why Romans inasema inaitangwa the right acceptable worship ya kujisacrifice. Na unajua mahali kukiingia masaa, management ya masaa ni hatari sana. Hata mnaweza kosana na mtu sana ukimharibia wakati, because masaa, wazungu wanasema, watu wa kule nje wanasema masaa ni nini? Yeah? Na unajua wewe ni mtu wa pesa pesa saa yote. Masaa na pesa ni the same. So mtu akicheza na masaa yako ni rahisi sana mnakosa. Ah, huyu mtu uniharibia time. Time, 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 time. Take care how you manage your time with God. It tells who you are, your position in the kingdom. Spend time with God. Amen. Number 3, narudia tukimaliza number 3 tukaambiwaje? Yeah? Umeandika nini? Number 3. Hatumuuzishi Mungu tukianza vitu zetu. Tunakumbuka Mungu kule katikati.
Kule mwisho, ama mambo ikiharibika ndio tunakumbuka Mungu. Wrong worship. Alafu tunaimba who was the final say? Are you sure? It's Jehovah. It's Jehovah or it is you? It's not Jehovah. Ingekuwa Jehovah, before ufanye ungemuuliza. Jehovah turns my life. See, Jehovah turns, it is me that turns my life around. You turn your life, you turn around. Na kikiumana unageukia Mungu. Amen. Let us commit ourselves to God. Mwanzo, katikati na mwisho. Sema amen. Number 4 tumeambiwaje? Number 4 tunapatia Mungu nini? Leftovers. Mtu anaanza kusema I wish ningeokoka kitambo. Sababu wakati ulikuwa na nguvu ulikataa kujicommit kwa Mungu. Unataka saa hii uokoke. Saa hii hata kupiga magoti dakika 10 ni shida. Because magoti inauma. Ha? Uzee imeingia kwa magoti. Unasimama hivi anaanza kaka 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 kaka. Saa hiyo ndio unasema nitamwimbia Bwana. Utamwimbia aje na magoti nalia kulia? Wakati ulikuwa kijana una nguvu ulikataa. Hata wakiitana, ni nani hapo ako na gift ya kudansia Mungu? Nasimama tu. Naangalia wale wana dance. Hey, na mtu ana dance vizuri. Na una gift unaweza dansia Mungu. Nangoja saa ile miaka imeenda ndio nataka uje hapa ucheze Mungu. Monday to Saturday. Angalia ile pesa una spend on yourself. Na ikifika Sunday, angalia kile unaletea Mungu. Leftovers. That's why Mungu naye ukiomba tu anakupeanga leftover. Zile wengine wametumia change ndio unapewa. Maana maandiko nasema apandacho mtu. So unataka aje Mungu akupatie breakthrough, yaani utele wa vitu. Wewe unapeanga Mungu utele ama unachota ile ya mwisho ndio unapea Mungu, na unataka bless me Lord, breakthrough, breakthrough, breakthrough. Sasa unasikia Jeremiah ikisema hata tukiomba Mungu ana examine our hearts, anachunguza mioyo yetu kabla hajatujibu. Ndio kuangaliwe wewe ulipanda nini. Kile ulipanda ndicho kinachukuliwa, unarejeshewa. Number what? Yeah? Ya mwisho tukaambiwa aje? Kujicommit, kusurrender. Hawaja surrender totally. Tunasema tumejitoa kwa Mungu, lakini bado tuna revenge. Ukikosewa unajirevengea. Huwezi samehe, umeshikilia maisha yako. Hii ni yangu. Na unaambia Mungu tawala. Atawale wapi na umetawala kila mahali? Wewe ndiye kusema kila kitu. Wrong worship. Yesu makofi mazuri sana. So nimekueleza tu, sina mahali ya kusoma. I listened to the voice when I was walking, na nimekueleza kile nimesikia kwa Mungu. You are very lucky to hear this. Very lucky to hear this. Watu wa hii church and those who listen to the word of God here, you are very lucky. Ukitaka kuchange your life, unaweza change. Itaanza aje? Ni ile unaanza kusema kila neno inasemwa hapo ni yangu. But unajua sisi tukifundishwa tunasemanga hiyo ni ya fulani hiyo. Hiyo ni si ya, hiyo ni ya ule. So neno inakuja kwako unairusha kwa mtu mwingine, haiwezi kukubadilisha. Sema hiyo ni yangu.
Nibadilishe Mungu kuanzia leo. Amen. I surrender. I surrender. All to Jesus. Blessed Savior, I surrender. In Jesus Christ's name we pray. In Jesus' name we pray. Right here, as we sit down. One, limited time in my, wacha tu nitumie neno simple, in my things. You can call it service, a good example. Number two, limited time with me. Huyo ni nani? God. Number three, they start peke yao. Not involving God at first. Pale mwanzo. Number four, giving God left over. Number five, yeah? Number five, yeah? No total surrender. All this amounts to wrong worship. Hiyo ndio message kutoka kwa Mungu. Thank you. You may have your seat.